CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Ni episode nyingine tena ya GPS. Karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Ali Masubi kwa niaba ya wenzetu Henry Munuka pamoja na DJ Sma ambao wamepata udhuru. Sasa twende kule Urusi ambapo rais wa nchi hiyo Vladimir PUTIN ameonya kuhusu mashambulizi zaidi ya kombora dhidi ya Ukraine, akitishia kutumia kombora jipya la masafa ya kati la ORESHNIK kufuatia shambulio kubwa la Urusi kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraine. Mashambulizi hayo yameacha zaidi ya kaya milioni 1 bila umeme, hatua ambayo ni sehemu ya mashambulizi makubwa 11 ya Urusi dhidi ya mfumo wa nishati wa Ukraine mwaka huu, kulingana na Wizara ya Nishati ya Kiev. Akizungumza kwenye mkutano wa usalama nchini Kazakhstan, PUTIN alisema mashambulizi hayo yalikuwa jibu kwa shambulio la Ukraine dhidi ya maeneo ya Urusi kwa kutumia makombora ya ATACMS yanayotengenezwa Marekani. Alisisitiza kuwa Urusi itaendelea kutumia kombora la ORESHNIK katika majaribio ya mapigano ikiwa mashambulizi kama hayo yataendelea. Tutajibu mashambulizi yanayoendelea kwenye ardhi ya Urusi kwa makombora ya masafa marefu yanayotengenezwa Magharibi, ikiwemo uwezekano wa kuendelea na majaribio ya ORESHNIK kwenye hali halisi za mapigano, alisema PUTIN. Kombora la ORESHNIK lenye uwezo wa kubeba vichwa kadhaa vya vilipuzi na kupita mifumo ya ulinzi wa anga lilishambulia eneo la Dnipro la Ukraine wiki iliyopita. PUTIN alieleza kombora hilo kama lenye usahihi wa hali ya juu na nguvu kubwa, lenye uwezo wa kusababisha uharibifu unaolinganishwa na shambulio la nyuklia bila kubeba vichwa vya nyuklia. Aliongeza kuwa linaweza kufikia joto zaidi ya nyuzi za Fahrenheit F7, likibadilisha kila kitu katika mlipuko kuwa majivu. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitaja matumizi ya kombora hilo kama hatua kubwa ya kuongeza ukatili wa vita. Katika mahojiano na Sky News, Zelensky pia alifichua mabadiliko katika msimamo wake kuhusu mipaka ya Ukraine. Alipendekeza kukubali kwa muda kupoteza maeneo yanayokaliwa na Urusi kwa kubadilishana na ulinzi wa NATO kwa maeneo yanayodhibitiwa na Ukraine. Hatua hii ni tofauti na msimamo wa awali wa Kiev wa kurudisha maeneo yote ikiwemo Crimea na mikoa minne iliyonyakuliwa na Urusi mnamo mwaka 2022. Zelensky alipendekeza kuwa usitishaji wa mapigano unaweza kuruhusu Ukraine kujadiliana kidiplomasia kurejesha maeneo yaliyopotea huku ikihakikisha usalama kupitia ulinzi wa NATO. Alifafanua kuwa hii haitakuwa wanachama kamili wa NATO bali usaidizi wa kiusalama kutoka kwa mataifa wanachama wa NATO ikiwemo Marekani, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani. Wakati wa majadiliano ya kimataifa yakiongezeka, Waziri Mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson amependekeza kikosi cha kimataifa cha kulinda amani cha Ulaya kusimamia usitishaji wowote wa mapigano kati ya Urusi na Ukraine. Alisema wanajeshi wa Uingereza watakuwa na jukumu muhimu katika operesheni kama hiyo. Mazungumzo hayo ya kidiplomasia yanatiwa nguvu zaidi na kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump ambaye ameahidi kumaliza vita hivyo haraka. Ripoti zinaonyesha Trump anafikiria mpango wa amani ambao utaacha mstari wa mbele kama ulivyo, kuchelewa matarajio ya Ukraine ya kujiunga na NATO kwa miaka 20 na kuimarisha ulinzi wa Ukraine dhidi ya uchokozi wa baadaye wa Urusi. Wakati mzozo huo ukiingia awamu muhimu, wadau wa kimataifa wanakabiliana na changamoto za kufanikisha usitishaji wa mapigano huku wakihakikisha amani na usalama wa kudumu katika eneo hilo. Sasa Ali, tuanze na vitisho hivi, maana hivi ni vitisho kabisa ambavyo PUTIN amekuwa akivisema hivi karibuni, na katika mkutano huo kule Kazakhstan alisema kwamba hii kwanza, ili bomu la ORESHNIK likipiga hiyo sehemu hiyo, joto linalokuwepo pale Fahrenheit F7, lakini kila kitu kinageuka kuwa majivu pale.
Asta. Unayeyusha kila kitu. S7.
Na amesema hizi sasa anazitumia kwenye mapigano kabisa, sio kujaribisha kupiga baharini ama wapi. Kama ni Ukraine basi atapiga kama kawaida. Hiyo kauli inatisha hiyo.
Ya, kauli kusema kweli ni kauli ambayo inatisha sana, na unavyoongelea Fahrenheit F7 sio mchezo. Yani ni maana hapo imeongelea kwa Fahrenheit, watu wanataka wafahamu kuna centigrade na Fahrenheit. Hizi ni Fahrenheit F7 si mchezo. Sasa PUTIN alichokisema kinathibitisha ni kwa nini walishambulia. Ni kwa nini walishambulia Dnipro. Lengo walikuwa ni kutuma ujumbe, lakini ni kama Warusi wanaona kama ujumbe wao haujasikizwa vizuri. Yani wale waliowatumia ujumbe ambao ilikuwa ni Ukraine pamoja na mataifa ya magharibi walikuwa hawajasikia vizuri ambacho wanakimaanisha. Na magharibi wamekuwa na staili ambayo inashtusha kidogo, ama nchi ambazo zimekuwa zinasapoti taifa la Ukraine tangu vita vile vimeanza, wamekuwa na staili ambayo kusema kweli inashtusha, yani ni staili ya upekee. Silaha yote inapotaka kupelekwa nchini Ukraine huwa panaanza maneno maneno, vyombo vya magharibi vitaripoti kuhusu ile silaha na baadhi na ile silaha itapewa itaongelewa kwanza kabla haijaenda. Ndivyo ilivyokuwa kwa Abrams tanks, yale vifaru vile vya Abrams kabla havijaenda nchini Ukraine. Vilikuwa hivi, mwanzo walianza kuongea kwa kuonekana kama ni escalation, na baadaye vikaenda. Unakuja kwa zile tunasema cluster munitions, ilikuwa hivyo, baadaye zikaenda. Ilikuwa hivyo kwa zile tunasema Patriot, baadaye zikaenda. Ilikuwa hivyo kwa Storm Shadow, baadaye zikaenda. Ikawa hivyo kwa ATACMS, baadaye zikaenda. Kwa hiyo silaha zimekuwa zinaenda kwa mfumo huo. Sasa hivi zimeanza kelele za kwamba Ukraine awezeshwe silaha za nyuklia ama silaha ama mabomu haya ya maangamizi ya nyuklia. Siwezi nikaelezea kwa sababu watu wengi tayari wana idea ni kiasi gani silaha hizi ndo ultimate weapons, kwamba silaha zenye uwezo wa maangamizi ya mwisho kabisa. Kwa hiyo hizi yamekuwa inaongelewa ziweze kupelekwa nchini Ukraine, ama kama sio kupelekwa zaidi inatumika njia ya kusema Ukraine waweze kuwa na bomu hili. Na kuna mwanasiasa mmoja nchini Ukraine akawa akasema kwamba kutengeneza aina ya bomu kama lililotumika na Marekani, zile tunasema Little Boy na zile Fat Boy, zile zilizotumika Hiroshima na Nagasaki, kwamba katika ule mpango wao, katika ile project yao ama katika ule tunasema mradi wao wa Manhattan ambao ndio ulipelekea kupatikana kwa bomu hili. Sasa wanasema kwamba kutengeneza aina hiyo ya bomu kwa miaka hii haitokuwa ngumu sana, kwa sababu ni zaidi ya miaka 80 imepita tangu hiyo project ilivyofanyika na kupatikana kwa bomu hilo. Sasa wanasema kwa sasa hivi kwa Ukraine haitokuwa kazi kubwa, yani ile teknolojia sio ngumu sana. Ikumbukwe unaongelea bomu ambalo ni la kudondoshwa liende likalipuke mita kadhaa kabla ya kufikia ile target yake ama ile shabaha yake. Hauongelei, lakini kuna fahamika kuna makombora kama hayo Oreshnik, japokuwa Rais PUTIN kasema hili katika taarifa ambayo kaisoma kaka Sky hapa, kwamba hili halibebi vichwa vita vyake havibebi nuclear, vinabebwa milipuko ya kawaida, kwa sababu milipuko imegawanyika katika nuclear, thermobaric ama hizi tunasema conventional warheads, yani kombora linaweza likabeba conventional, yani milipuko ya kawaida, hii ya kawaida tu, ama ikabeba hii ya nuclear. Sasa yeye anasema itabeba hii ya kawaida, lakini madhara inayoyafanya ni sawasawa, yani eneo linalopigwa na makombora haya kama yatakuwa mengi, madhara yake ni sawasawa na kushambuliwa kwa bomu ya nuclear. Na akasema hapa zaidi ya Fahrenheit 7,000. Sasa
Yeah, so nimepiga hesabu hapa ili mtu aweze kuelewa Celsius ama centigrade ni ngapi kwa kipimo chake. Kwa Fahrenheit 7,000 ni sawasawa na centigrade 3871.11. Joto la binadamu sisi centigrade yetu inacheza kwenye 36 mpaka 37.
37.
So you can imagine centigrade 3871 ikiwa inaelea katika eneo hilo, kila kitu kinageuka kuwa majivu kama ulivyosema.
Kila kitu kinageuka kuwa majivu kwa sababu maji ili yapate joto yaanze kuboili na baadaye kuyeyuka huwa ni centigrade 100 tu.
Yeah. Unaona?
Zikishafikia hapo maji yanaanza kunanili kuyeyuka sasa.
Ukimwagiwa maji hapo kwenye kidole hapo ambayo yamechemka hadi mwisho,
Yes. Sasa utaipata sasa unapoongelea centigrade 3000 mzee, hiyo hata chuma yenyewe 3800, hiyo Chuma yani ni vitu vina vaporize wanasema, yani kioo hicho, yani ndio maana kasema kwenye ile blast radius, yani kwenye ule mlipuko wake kila kitu kina vaporize instantly, yani watu.
shughuli utaipata. 3800. Yeah.
Kwa hiyo ni mlipuko ambao wa hatari sana, na ndio maana kasema alijaribu kupeleka ujumbe, na baadhi ya watu wamesema kwamba kwa makombora hayo yanaweza yakaigeuza Kiev, na specifically wamesema wataipiga mpaka Kiev, na ametumia kauli moja kwamba tutafanya chochote kinachowezekana kuzuia hilo lisifanyike. Yani jambo la kuwa na yani adui yetu ambayo tunapigana naye awe na nuclear, tutafanya chochote kinachowezekana. Na katika episode iliyopita tuliongelea Syria. Syria inavyosemekana ilikuwa wawe na kombora la nuclear kwa msaada wa North Korea, lakini mwaka 2000 na ngapi, kama sio 2000 na ngapi na 15, kuna ilifanyika shambulizi la Syria, likaenda likashambulia vile vituo. Kwa hiyo lilifanyika na shambulizi na Israel, wakaenda wakashambulia shambulizi la anga, wakapiga pale, wakasema kwamba pale wamepiga sababu kulikuwa kuna mitambo ya nuclear Syria anataka ni nuclear reactor zile, alikuwa anataka atengeneze vichwa vita. Kwa hiyo najaribu kusema kwamba walichokifanya Israel ni kama haya mataifa huo unazuia yule ambao unapigana naye awe na mabomu hayo ya nuclear. Kwa hiyo na hii Zelensky ameanza kuiongelea muda mrefu sasa. Mara nyingi Zelensky anapoongea tunajua kwamba kama nimekopo nasema kwamba Zelensky huwa anaongea anachoambiwa, na Zelensky huwa mara nyingi kumuelewa ni vigumu. Leo alikuwa anasema hataki kuachia maeneo ya kwa Urusi na nini. Sasa hivi tunavyoongea, Zelensky anasema kwamba yuko tayari kwa ajili ya kwamba Urusi yale maeneo wabaki nayo, umeona, lakini
NATO ampe ulinzi.
NATO ampe ulinzi. Sasa yani ni kama tricky situation, yani anaongea kile kitu ambacho tunaona kabisa ni kama kupangwa fulani kwamba tujaribu kukubaliana na matakwa, kwa sababu Warusi walikuwa strict na walikuwa wana msimamo na kusema kwamba yani hamna makubaliano ambayo hayatohusisha sisi wao kuyabakiza yale maeneo. Kwa hiyo bora maeneo hayo yabaki. Na hii inakuja siku kadhaa baada ya kuona kwamba taifa la Marekani, nchini Marekani, JD Vance, kwa sababu tunafahamu kwamba Rais Donald Trump aliahidi kwamba itapatikana amani. Na amani hii itapatikanaje bado hakuwa katuambia itapatikanaje. Yani atatumia mbinu gani? Ila JD Vance yule makamu wa rais akawa kama ametupa tunasema zile kama hint ama dondoo chache kwamba ikilazimu itahusisha Urusi kuendelea kubakiza maeneo yake. Na tayari tunaona inavyosemekana, sio inasemekana, ni fact kwamba Rais Trump tayari ameshateua ile tume ambayo itaweza kufanya, na kuna kiongozi mmoja nimemsahau kidogo, ndio ambaye atasimamia hili zoezi la kwenda nchini Ukraine kwa ajili ya hii amani. Na wataanzia Ukraine, baada ya pale watarudi kwa Urusi kwa ajili ya kujaribu kuongea, kwa sababu na wamesema ili Ukraine iendelee kupata misaada ambayo imekuwa inaipata lazima ikubali kushiriki kwenye nini, kwenye haya mazungumzo ya nini, ya amani. Kwa hiyo alichokiongea PUTIN ni katika yani specifically katika hili jambo la kusema kwamba Ukraine awe na silaha za nuclear, kwamba na ifahamike kwamba kabla ya mwaka 1900, kabla ya kuanguka kwa USSR, Ukraine nadhani ndio lilikuwa taifa lenye mabomu mengi ya nuclear kuliko mataifa mengine yote duniani. Lakini yale mabomu yao wakawa vile mabomu yao na silaha zao za nuclear wakawa wamevirudisha ama baada ya Umoja wa Usovieti kuanguka vikawa vimerudishwa nchini Urusi kwa makubaliano kwamba Urusi itakuwa ni nchi ambayo ni neutral, yani ni nchi ambayo haina upande wowote wa kijeshi, lakini pia kwa ulinzi, yani Urusi ndio wahusike na ulinzi wa nchi ya Ukraine. Kwa hiyo Ukraine siamini kama wanaweza wakawa na teknolojia ile mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama watakuwa nayo hizo bomu labda kwa msaada wa Marekani, na wanaweza watu wasielewe kwamba wanaweza wakawa nayo, si wapigane moja kwa moja na Urusi, lakini Wewe utakapokuwa na bomu la nyuklia, mimi nitaogopa kukushambulia kwa sababu ile ni silaha ya maangamizi, na kushambulia wewe ina maana na riski mimi kufanyaje, kuangamizwa. Na ndio maana NATO waliwahi kusema sababu pekee iliyozuia NATO isiingie nchini Urusi ni kwa sababu Urusi ana mabomu ya nyuklia. Hivyo hivyo kwa North Korea. North Korea unaona anapiga mikwara kweli Kim Jong Un. Kwa nini? Kwa sababu ana mabomu ya nini? Ya nyuklia. Kwa hiyo unapokuwa una mabomu ya nyuklia, ile equation ile hesabu nzima inabadilika. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia kombora hili ni kombora ambalo kusema kweli Rais Putin ametishia, japokuwa Marekani wao wameshafanya analysis yao na kusema kwamba kombora hili kuna kombora ambalo limetokana nalo, yani Warusi Pentagon wameshafanya analysis na unasema Ulaya kwa ujumla wamefanya analysis, yani uchambuzi, na kusema kwamba kombora hilo wakahisi limetokana na kombora, nimelisahau ni RS ngapi ngapi, ambalo hilo kombora ndio ambalo lilikuwa Urusi inavyosemekana amelifanyia majaribio mara kadhaa nyuma. Na mimi binafsi yangu nilivyoona Urusi kashambulia vile na kusema majaribio yale hayakuwa majaribio, ile ilikuwa ni shambulizi. Ina maana kombora lilishafanywa majaribio siku nyingi huko nyuma, na ndio maana lilivyoshambuliwa likaenda kupiga kama ambavyo wamefanyaje Warusi wametaka. Na ikumbukwe lile ni kombora ambalo ni MIV, yani linatumia teknolojia ya MIVs, kwamba ni multiple independent targetable re-entry vehicles, yani lina mikusanyiko ya makombora madogo madogo labda 10, alafu yale ndio yanaingia kila moja ikiwa ina mlipuko wake ama ina ile warhead yake. Na ndio maana kwa ile video ambayo ile tunasema footage, video footage ambayo iliwekwa ikionyesha wakati zinapiga pale Dnipro, zilionekana zinavyoingia zile, ikiingia zile vile vichwa vinavyoingia kimoja kimoja, ikionekana kama kwenye mawingu kama radi inapiga. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia ni kombora kusema kweli la hatari sana.
Yeah.
Sitaki kuliongelea sana kwa sababu DJ Sma last time alilielezea, kwa hiyo hivyo.
Alilielezea kwa kina. Sawa, kuna hii habari ya Jumapili, tuisome pia wakati tukiendelea kuangalia mzozo huo. So Zelensky Jumapili hii amesema kuwa nchi yake inahitaji dhamana za kiusalama kutoka NATO na silaha zaidi kujilinda kabla ya mazungumzo yoyote na Urusi. Alitoa matamshi hayo baada ya kukutana na mkuu wa diplomasia wa EU Kaja Kallas na mkuu wa baraza la EU Antonio Costa waliotembelea Kiev kama ishara ya mshikamano katika siku yao ya kwanza madarakani. Mwaliko wa Ukraine kujiunga na NATO ni jambo muhimu kwa ajili ya uhai wetu, Zelensky alisema katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na Costa. Maswali yanazuka kuhusu hatma ya msaada wa Marekani mara baada ya Donald Trump kuchukua urais Januari, huku hofu ikiongezeka kwamba anaweza kulazimisha Kiev kufanya makubaliano magumu kwa lengo la kufanikisha amani ya haraka. Zelensky alisema nchi yake inahitaji kuwa katika nafasi yenye nguvu kabla ya mazungumzo yoyote na Kremlin, akihimiza hatua za kusonga mbele na NATO na upatikanaji wa silaha za masafa marefu. Ni pale tu tutakapokuwa na haya yote na tukiwa na nguvu ndipo tutafanya ajenda muhimu ya kukutana na moja au mwingine wa wauaji, alisema, akiongeza kuwa EU na NATO zinapaswa kushiriki katika mazungumzo yoyote. Costa alisema Umoja wa Ulaya utaipa Ukraine msaada wake usioyumba. Tumesimama na nyinyi tangu siku ya kwanza ya vita hivi vya uvamizi na mnaweza kutegemea sisi kuendelea kuwa pamoja nanyi, alimwambia Zelensky. Uongozi mpya wa EU unajitahidi kuonesha kuwa unaendelea kuiunga mkono Kiev wakati muhimu kwa Ukraine, karibu miaka mitatu tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin wiki hii alitishia kushambulia majengo ya serikali huko Kiev kwa kombora lake jipya la ORESHNIK baada ya Marekani kuipa Ukraine idhini ya kutumia makombora ya masafa marefu ya ATACMS ndani ya Urusi kwa mara ya kwanza. Drone ya Urusi ilidondosha vilipuzi kwenye basi katika mkoa wa Kherson kusini mwa Ukraine na kuua watu watatu Jumapili, huku jeshi la Urusi likidai kushinda vijiji viwili vipya katika mstari wa mbele mashariki mwa Ukraine. Zelensky alionekana kuanza kuainisha msimamo wake wa kuelekea mazungumzo yoyote ya amani Ijumaa. Aliiomba NATO kutoa ulinzi kwa uhakika kwa maeneo ya Ukraine yanayodhibitiwa na Kiev ili kusimamisha hatua ya moto ya vita, na kueleza kuwa anaweza kuwa tayari kusubiri kurejesha maeneo mengine yaliyotekwa na Urusi, kama ambavyo tumeeleza kwamba yuko tayari ku give it up ili tu mazungumzo yafanyike.
Kallas alisema kuwa kwa Kiev dhamana ya usalama yenye nguvu zaidi ni wanachama wa NATO. Lazima tujadili hili. Ikiwa Ukraine itaamua kuweka kikomo mahali fulani, basi tunawezaje kuhakikisha amani ili PUTIN asiendelee zaidi, alisema. Hata hivyo, wanadiplomasia wa NATO wanasema kuna uwezekano mdogo sana wa muungano huo kuipa Ukraine wanachama hivi karibuni kutokana na upinzani wa baadhi ya wanachama wanaoepuka kuvutwa moja kwa moja kwenye vita na Urusi. Zelensky alisisitiza kuwa Kiev haijajidanganya kuhusu matarajio na NATO, na alikiri kuwa kuna upinzani mkubwa kutoka kwa rais wa Marekani Joe Biden pamoja na viongozi wa nchi kama Hungary. Kallas alisema EU haipaswi kuondoa uwezekano wowote kuhusu uwezekano wa kupeleka vikosi vya Ulaya kusaidia kutekeleza makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano. Trump ameonyesha mashaka kuhusu kuendelea kwa msaada mkubwa wa Marekani kwa Ukraine na kuitaka EU kufanya zaidi. Ulaya kwa pamoja imetumia takriban dola bilioni 125 kuiunga mkono Ukraine tangu uvamizi wa Urusi mwaka 2022, huku Marekani peke yake ikitoa zaidi ya dola bilioni 90 kulingana na ufuatiliaji wa Kiel Institute. Kallas alisema EU itatumia lugha ya biashara kumshawishi Trump kwamba kuiunga mkono Kiev ni kwa maslahi ya Marekani. Msaada kwa Ukraine ni hisani, alisema. Ushindi kwa Urusi hakika utawahamasisha China, Iran na Korea Kaskazini, alisema. Hapa umesikia mazungumzo makubwa na hawa viongozi wa EU ni NATO. Na NATO ndio tatizo kubwa kabisa ambalo Urusi hataki kusikia Ukraine ikijiunga nayo.
Anataka yes, na anataka silaha zaidi.
Yeah.
Sasa ukikaa ukafikiria silaha zaidi, hasa baada ya kupigwa na hili kombora, akasema anataka THAAD, kwa sababu kombora hili haliwezi kuzuiliwa na hizi za makombora ya masafa mafupi, sijui Patriots hizi ambazo amepewa, lakini pia alipewa na mfumo wa ulinzi wa Wajerumani. Unajulikana kama, nadhani umenitoka kidogo, lakini mfumo wa ulinzi wa Ujerumani ambao na wenyewe unafanya kazi kama tu inavyofanya Patriot. Sasa ukikaa ukafikiria unaona kabisa mahitaji ya Zelensky huwa hayaishi. Na THAAD kusema kweli ni THAAD Marekani anaichunga sana. Ukiangalia hata nchi ambazo zimeuziwa na zimepewa ile THAAD ni nchi ambazo si nyingi sana, zizidi hata nchi 10, 15. Kwa hiyo tofauti hata na Patriot, Patriot imezagaa, nchi nyingi sana zimeuziwa Patriot, lakini kwa THAAD inakuwepo ni habari nyingine sana. Lakini Zelensky anataka THAAD, lakini Rais PUTIN mwenyewe anasema mfumo huu kuzuiliwa ni ngumu, na si tu katika dakika chache zilizopita wakati naongea mwanzo nilisema ni ujumbe, lakini nikaongelea zaidi Ukraine, hata kwa nchi hizi za zinazozunguka za NATO sasa, ili kwa wao wanataka NATO kujiunga, lakini ninachokiona pia Warusi wanamaanisha kwamba hata ikitokea mgogoro wetu sisi na nyinyi NATO, you don't stand a chance, yani nyinyi hamna nafasi ya kuweza kushinda ama kuisumbua Urusi katika mgogoro huo. Kwa nini? Kwa sababu ya silaha tulizonazo, sababu ya uwezo wa uzalishaji wa hizo silaha. Sisi tunazalisha silaha, yani viwanda vyetu tunazalisha kwa wingi kulikoni nyinyi wote mkiungana. Kwa hiyo sisi tutaweza kuwapiga hapo, kwa sababu sisi tutakuwa tunaweza kuwapiga zaidi kulikoni nyinyi mnavyoweza kutupiga sisi. Lakini pia akasema kwamba hata msiogope kuhusu hizi silaha za nyuklia, kwamba hili bomu tu lenyewe pasina kutumia nyuklia ni nyuklia za kutosha. Wamekuwa wanasema wachambuzi wengi, naona hata mimi pia napata mashaka kidogo kusema kwamba pengine Urusi hana supply ya kutosha ya silaha hizi. Yaani hizi silaha za ORESHNIK kwa sababu ni makombora ambayo yana gharama kubwa. Of course unapoongelea kitu chochote chenye kombora lolote ambalo linakuwa lina teknolojia kubwa sana, tunafahamu, tumekuwa tunaongea hapa SnS, gharama yake inakuwa sio ya kitoto. Unakuta ni kombora moja labda ni millions or billions of dollars, yani ni mabilioni ya fedha za fedha, yani iwe ya Kitanzania mabilioni ama mamilioni ya dola zile za Kimarekani, huwa ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwa upande mmoja, unaona kabisa ni kama ni ujumbe mkubwa sana kwenda kwa nchi hizo zisijaribu, yani hapo zilivyofikia zijaribu kuishia hapo. Lakini kikubwa zaidi watu wafahamu kwamba Rais PUTIN kaishasema na kwamba ameshagusia kwamba amani inatakiwa, na katika taarifa yako hapo umeongea kwamba Amani ni wao wanataka amani, Warusi wanataka amani kwa sababu vita mwisho wa siku vinapelekea watu wanafariki wasiokuwa na hatia, mbali na wanajeshi. Kwa hiyo wao wanataka amani, lakini pia Zelensky naye kashaona kabisa anataka amani. Rais Donald Trump alisema wazi anataka amani ifikiwe, amani ifikiwe muda, wakae amani ipatikane. Lakini sasa amani katika staili gani ama katika namna gani? Ndo katika taarifa hapa aliyosoma Kaskai kasema, na ndio uhalisia kwamba kila pande mbili ambayo ni Urusi pamoja na Ukraine, kila mmoja anataka aingie katika meza ya makubaliano akiwa ana faida zaidi ya mwenzie, yani akiwa ana mkono wa juu, upper hand, akiwa na mkono wa juu zaidi ya mwenzie. Ukiangalia Urusi anataka nikiingia katika meza mimi ndo nitakiwa niwe nina nguvu ya mazungumzo, ya majadiliano. Ukraine pia naye anataka awe na nguvu ya majadiliano na nini na Urusi. Na hiyo anaipataje nguvu ya majadiliano na Urusi? Ni kama ni kwa kupata mafanikio vitani. Na Urusi nao kwa sasa hivi ukiongelea ndio wana mkono wa juu zaidi, yani wao wana manufaa zaidi ama wana nguvu zaidi katika meza ya mazungumzo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kabisa wanashikilia wana faida zaidi. Ukiangalia mwaka 2023 Urusi eneo zima alilolishika halikuwa linavuka hata square kilomita 5,000, 500, square kilomita 500 mwaka jana alikuwa hajavuka hizo, zilikuwa 400 tuna, lakini mwaka 2023, huu mwaka 2024 mpaka tunaenda kumaliza, Urusi wamechukua zaidi ya square mita 2000 na mara 6 au mara 5 zaidi ya lile eneo ambalo walikuwa wamelishikilia ambao walilichukua mwaka 2023. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Warusi wameweza kuwa na nguvu zaidi. Ile mwaka 2023 ilikuwa ni kama stalemate, lakini sasa hivi wanachukua maeneo kila kukicha, wanachukua maeneo huko kusini, tunasema mashariki mwa Ukraine, wamekuwa wanazidi kushika na kushika maeneo zaidi. Lakini ukitoka hapo unakuja silaha kama hizi kuonesha kwamba sisi hatujaishiwa silaha, tuna supply kubwa ya silaha na bado tunaweza tukashika maeneo zaidi. Hapo hapo akiwa na silaha zinatoka North Korea, bado achana na supply yake ya silaha ye mwenyewe, wana silaha zinatoka North Korea, wana silaha zinatoka inavyosemekana, lakini bado hazijaanza kutumika. Zingeanza kutumika tungeona makombora, lakini drones zinajulikana, Shahed zinatoka nchini Iran. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia sasa hivi Warusi wana mkono, tunasema ile upper hand. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa wanachukua maeneo zaidi. Lakini ukiangalia Ukraine ana changamoto pia, tunaona ana changamoto wanajeshi, idadi ya wanajeshi kwake imekuwa ni ngumu kupata wanajeshi wengi, wamekuwa watu wengi hawataki kupigana vita, kwa hiyo wamekuwa na changamoto kubwa sana kupata hawa watu. Kwa hiyo ukikaa ukafikiria kwa uhalisia, unaona kabisa kwa sasa hivi Urusi yuko vizuri, na unaweza ukaona hata hii hatua ya kuruhusu hizi ATACMS zitumike au makombora ya masafa marefu ATACMS, Storm Shadow ziweze kutumika kwa nchi ya Urusi, ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza hiyo kwamba huyu akiweza kushambulia, na pia ile Kursk, ule mkoa wa Kursk kuchukua, ilikuwa ni kujaribu kwamba sisi pia tuwe tuna bargaining chip, yani tunapokaa kwenye meza ya majadiliano tuwe tuna nguvu, tuwe tuna kitu ambacho tunaweza tukabishana na Mrusi, tusiwe tu kama sisi ndo tumeingia pale Mrusi ndio aamue kila kitu yeye, kwa sababu awe ana nguvu kwetu. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona kabisa kuna hicho kitu. Lakini kitu kingine ukikaa ukaangalia, niliwahi kusema katika na mimi nadhani ukiangalia katika asilimia kubwa ya wachambuzi wanaongea, pengine labda naweza nikawa kwenye asilimia chache au pengine nipo peke yangu. Na kitu kingine akiongelewi sana ni swala la vikwazo, kwamba hapato kuwa na makubaliano yoyote. Yani kukaa na yale maeneo asilimia 18 hayana maana kubwa kama Urusi kuweza kutolewa vikwazo, kwa sababu sawa vita vimeisha, Urusi ana hivi vikwazo, ataenda vipi? Kwa sababu uchumi wake sasa hivi umeweza kuwa pale ulipo, yani umeweza kuwa float na usidhurike kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu ya uchumi wa vita. Wanazalisha sana, wana mahitaji ya vita, budget kubwa inaenda vitani, wanaajiri, uchumi wake umeweza kukaa hivyo, ndio maana Urusi haijadondoka. Sasa vita vitakapoisha, ina maana vile vikwazo vitauma zaidi, japokuwa sasa hivi vimeuma. Kwa hiyo pakubwa zaidi pia Urusi itakapokaa ni hivi vikwazo ambavyo amewekewa na nchi za magharibi viweze kufanyaje, viweze kuongelewa. Hilo ni lina umuhimu sana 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 sana. Wengi wamekuwa waliongelei, wamekuwa Hawaligusii, lakini mimi hili naliona ni moja ya vitu ambavyo vitagusiwa sana. Kitu ambacho sijaongea ni mashambulizi kwenye nishati za umeme. Kusema kweli, Urusi amefanya mashambulizi makubwa sana, na ulisoma kwenye taarifa yako hapo. Wamefanya mashambulizi makubwa sana kwenye miundombinu ya nishati ile ya uzalishaji, inamaanisha gridi zile ambazo zinapoza na nini. Kwa hiyo yamekuwa ni mashambulizi makubwa, na hivi tunavyoongea nchini Ukraine kuna mgao mkubwa sana wa umeme. Yaani tuseme kuna maeneo hayana umeme. Kwa hiyo ni either watu wawe na majenereta ama watumie mbinu za asili, kwa sababu kule kwa wenzetu sasa hivi ndio baridi inaingia, majira yale ya winter yanaingia au majira ya baridi kali. Na kule wenzetu ni baridi kali, unaambiwa mpaka centigrade 4. Yaani inafikia hatua centigrade 4 ile ni watu wanaofahamu ni negative.
Negative ama okay.
Yeah, ni ambayo yani hiyo unamaanisha inagandisha. Yaani kitu kinaganda. Hata hiyo 4 tu, hata tu na negative, hata hiyo centigrade 4 kitu kinaganda kabisa.
Yeah.
Kama ni maji yanaganda, barafu zinadondoka. Sasa ni temperature ambayo kusema kweli inakuwa ni chini. Kwa hiyo mifumo ile ya kupoza na nini, cooling wenzetu inategemea umeme, inakuwa ina umuhimu, utachemsha labda chai na nini, majiko. Kwa hiyo wamepata hii changamoto. Lakini Urusi unajiuliza kwa nini anafanya hivi. PUTIN anasema au tunasema Warusi wenyewe wanasema wanajibu ama wao wanasema kwamba wanajibu majibu kufuatia shambulizi lile lililofanyika ila siku kadhaa katika ule mji wa Bryansk, kama kufuatia Ukraine kutumia makombora haya masafa marefu kushambulia Urusi. Lakini si mara ya kwanza Warusi kufanya hivi. Mara nyingi sababu ambayo imekuwa inatumika kwamba baadhi ya watu wengi wanahisi kwamba Warusi wanajaribu kutumia ile baridi kama kuwaadhibisha wa Ukraine, lakini wengi wanahisi, na mimi nahisi hivyo, ni kama sababu za kisaikolojia. Nadhani nishawahi kuongelea siku moja, nasema ile psychological warfare, yani vita vya kisaikolojia, kwamba unawadhuru wale watu wasipende kile kinachoendelea na pengine wachukie zaidi pengine serikali yao na mamlaka zao. Lakini pia hata wanajeshi wanapiga simu nyumbani, wanafuatilia na kukutana na ile hali, wakiambiwa watu wanalalamika, ile inawaumiza. Kwa hiyo ni kama psychological warfare. Lakini sababu nyingine pia wanasema Warusi wenyewe kwamba wanaathiri uzalishaji wa silaha, kwa sababu viwanda vingi vitategemea ambayo Ukraine inatumia ile military industrial complex ya Ukraine inategemea matumizi ya umeme, ambao umeme huo ndo huu ambao unazalishwa. Kwa hiyo pia kuweza kupiga vile, kushambulia vile inakuwa ni kuweza kudhuru Ukraine kipindi hiki ambacho kinaenda kwenye winter, ili Urusi waweze kutumia ile advantage ya winter hii kuweza kushambulia, japokuwa mara nyingi winter inavyosemekana, lakini mapigano huwa yanapungua kidogo kasi kutokana na mazingira yale ya hali ya baridi. Na hata watu wanakumbuka sababu ya Hitler kuweza kudhibitiwa au kushindwa ni kutokana na ile baridi kuwa kali sana. Yani ilikuwa inakuwa kali kiasi kwamba hata yale maji yo unaambiwa yale ya kwenye ya maana ile cooling system, yale maji ya mifumo ya radiator zile za baadhi ya magari inakutwa yameganda. Kwa hiyo ile ikawadhuru sana. Kwa hiyo ukija ukaangalia unapata ile picha ya kuona kwa nini Warusi wameweza kushambulia hivi, na zaidi ya watu milioni 1 inavyosemekana wa nchi ya Ukraine hawana umeme.
Hawana umeme. Na sasa tunaungana tena na mwenzetu Henry Mwinuka kwa sauti, ambapo anajibu maswali haya mawili. Kwanza, anaelezea vipi kauli ya PUTIN kuwa ataendelea kuyatumia makombora haya ya ORESHNIK kuipiga Ukraine na ina maana gani kwenye vita hivi. Pili, ataeleza pia kuhusiana na Zelensky kuonesha kuwa yuko tayari Urusi kubakia na maeneo aliyoyachukua Ukraine kama tu NATO itampa uhakika wa ulinzi ili kuingia kwenye meza mazungumzo ya amani. Na je, hili litawezekana? Basi huyu hapa Henry akifafanua haya mawili.
Kauli ya PUTIN kuhusu kuendelea kutumia haya makombora mapya ambayo yameleta shockwaves, tunasema yameleta mawimbi ya mashaka na wasiwasi mkubwa sana, hasa kwenye mataifa ambayo yamekuwa ni adui wa Urusi, pia na mataifa mengine ambayo ni marafiki, kufuatia aina ya silaha ambayo imetumika na namna ambavyo imeonekana kuwa ni silaha yenye hatari kubwa sana. Kauli ya PUTIN kuwa ataendelea kutumia makombora haya Sky, maana yake ni kwamba inaendelea kusadifu nguvu ya Urusi, lakini kwa sehemu moja ama nyingine nafikiri PUTIN anachojaribu kukifanya ni kwamba anajaribu kuziscare Hizi nchi ambazo zimekuwa zikimsupport Ukraine. Na kama sote tunafahamu kwamba mara baada ya Marekani pamoja na Uingereza, Marekani wamemruhusu Ukraine kutumia makombora ya ATACMS, lakini vile vile Uingereza wameiruhusu Ukraine kutumia dhidi ya Urusi makombora yake ya Storm Shadow. Baada tu ya kufanya mashambulizi ya kwanza toka ruhusa hiyo kutoka, ndipo ambapo tunaona retaliation ya Urusi ilifanyika ambayo imeleta ganzi kubwa sana kwenye namna ambavyo washirika wanaomsaidia Ukraine na Ukraine mwenyewe anaweza kurespond. Na ndio maana toka hili limefanyika, na nafikiri sasa hivi ni zaidi ya siku kama sio 7 8 kama sio 9 toka Urusi wamefanya lile shambulio na kombora la ORESHNIK, lakini tumeona kwamba Ukraine hawajajibu kwa kuwashambulia tena na yale makombora ambayo walikuwa wameruhusiwa kama walivyoruhusiwa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwanza wameingiwa na hofu, lakini vile vile wanajaribu kutafakari kwamba nini kinaweza kikatokea, kwa sababu pengine Urusi wanaonekana wako determined kuendelea kufanya escalation kubwa zaidi kwa kutumia silaha zao za kisasa zaidi katika kuishambulia Ukraine. Lakini tukumbuke pia kitisho ambacho kimetolewa na Putin alipokuwa Kazakhstan ni kwamba kimsingi anafikiria kwamba watashambulia sasa maeneo ya kimaamuzi ya Ukraine. Maanake mwanzo wamekuwa wakishambulia maeneo ambayo wao wanasema yana ni military target, yani either kuna facility za kijeshi za Ukraine au vinatumika kama ni vituo vya mafunzo na vitu kama hivyo au kambi zao. Sasa hivi wanasema sio tu watashambulia hayo maeneo, watashambulia pia maeneo mengine ya kimaamuzi. Sasa unaposema decision making bodies, yani maana yake unaweza, bunge ni sehemu ambapo maamuzi yanafanyika, lakini pia kwenye mawizara na maofisi mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo kitisho hicho kinakuwa kinaleta shida zaidi kwa kuonyesha kwamba watatanua wigo wa mashambulizi kwenye maeneo hayo mengine ambayo pengine kwa muda mrefu wamekuwa wakijaribu kuyaepuka epuka, japokuwa tumekuwa tukiona ripoti mbalimbali zikisema kuna namna wanashambulia pia ma residential building hapa na pale, na wao wamekuwa wakisema hizo residential buildings nyingine zinatumika kulaunch attack. Kwa hiyo kumekuwa na hayo. So kitisho cha Putin au kauli ya Putin inaleta mgagasiko mkubwa sana kwa supporters, yani kwa Ukraine, lakini pia na tunasema Ukraine backers kwa maana ya Marekani yenyewe pamoja na Uingereza, kwa sababu kwenye mazingira haya ni kama vile wamerudi nyuma kujishauri nini cha kufanya. So hii inazidi kufanya tension kwenye eneo la Ukraine na mgogoro wa Ukraine kuzidi kuwa kubwa sana, kwa sababu Marekani hawataki kusignal na NATO kwa maana ya Uingereza na mataifa mengine hawataki kusignal, yani kumtumia ujumbe Putin kwamba ni kama vile wanamuogopa au wanaogopa hizo silaha ambazo wako nazo, lakini at the same time pia wana hofu ya kutengeneza escalation ambayo hawajui Urusi wakishaamua kushambulia kwa namna hiyo watazuia vipi, kwa sababu Putin ameshasema na inaonekana ni wazi kwamba makombora ambalo wamelitumia halizuiliki na mfumo wa defense wowote ambao uko Ukraine au uko magharibi. Na tukumbuke pia Marekani wameinstall mfumo mwingine wa defense wa makombora ya ballistic wameinstall Poland. Na lengo lao ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, nafikiri ni kuikinga Ulaya pamoja na wao wenyewe pale ambapo kunaweza kukatokea mashambulizi hapa na pale ya kivita kutoka kwa upande wa Urusi. Kwa hiyo ni kitu nachoweza nikasema kwamba kwa mtazamo wangu of course Urusi bado anaendelea kuwa na momentum na amewin, kwa maana kwenye hii wiki nzima watu wote wamekuwa wakilijadili kombora lake na jinsi lilivyo na ufanisi na wanalistadi, maana mpaka sasa hivi bado hawajui hili kombora lina uwezo gani kwa zaidi ya taarifa walizozitoa Urusi wenyewe, na vile vile kuona je kama ni defense system wataweza kuwa na defense system gani. Na tuelewe ni changamoto kwa sababu defense system kama ile ambayo wameinstall Poland imechukua muda mrefu, nafikiri toka ni zaidi ya miaka 3 4 Wana install kwa mafungu mafungu. Kwa hiyo sio rahisi kufunga mfumo wa ulinzi pia. Na kwenye mazingira hayo, manake kama Urusi wametumia silaha mpya ambayo hawa hawaijui, manake ni lazima hata kama mtasema mta develop defense system mpya, itachukua muda. Na pia mkizitoa ambazo mko nazo labda mmezificha, manake Urusi atajua mna defense system ya aina gani. Na kitendo ambacho nchi za Ulaya zimekuwa hazipendi sana kupublicize kuhusu silaha ambazo wanazimiliki kwa kuhofia Uchina pamoja na Urusi watazistudy na kuona namna gani ya kucircumvent. Kwa hiyo ni jambo ambalo linazidi kumweka Zelensky kwenye mazingira magumu sana, hajui afanye nini, na taarifa zimetoka kwamba wa Ukraine wengi zaidi ya 60% hawataki ikitokea mazingira kuna utulivu, hawataki Zelensky agombee tena kuwa kiongozi. Ni 16% peke yake nafikiri ndio inayomtaka Zelensky agombee. Kwa hiyo ni asilimia ndogo sana. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo unaweza ukaona tension ambavyo inazidi kuwa kubwa, kwa sababu Zelensky aliamini kwamba akitumia makombora hayo inaweza ikamsaidia katika namna ya kubageni pale ambapo kama kutakuwa kuna mazungumzo ya amani ambayo yanategemewa yanaweza yakafanyika chini ya uongozi wa Rais Donald Trump ambaye anategemea kuapishwa Januari mwaka 2025. Ni kweli of course wiki hii Zelensky Sky amenukuliwa ikionekana kwamba yuko tayari sasa kucede territories, nasema kukubali maeneo ambayo zaidi ya 20% yanayoshikiliwa na Urusi. Kwa namna fulani anaweza akakubali kuyaachia, lakini in exchange NATO waweze kuwapa wao security guarantee. Kwa muktadha mwingine manake Zelensky anasema vikosi vya NATO na silaha za NATO ziweze kuwa deployed Ukraine. Sasa hapo ndipo changamoto inapokuja. Kwanza Ukraine hayuko kwenye position tunasema stronger position ya kunegotiate peace deals vizuri na Urusi, kwa sababu Urusi wao mpaka tunavyozungumza wameshachukua kikubwa na kile ambacho walikuwa wanataka kukiachieve kwa maana ya kuyanyang'anya maeneo kama ya Donetsk, maeneo kama ya Luhansk, kunyang'anya maeneo mengine Zaporizhia na maeneo mengine mengi ambayo wameyachukua kama Kharkiv na huko, yote yawe ni sehemu ya Urusi. Yeye kwa sehemu kubwa ni kama ameonekana kuwa ana achieve hilo lengo, na vimebaki maeneo madogo sana yeye kuweza kudhibiti huo ukanda wote. Sasa kwenye muktadha huu Ukraine angeweza kuwa kwenye position nzuri kama angekuwa kwenye battlefield yuko kwenye stronger position kuliko Urusi. Huwezi ukawa unapigana na mtu anakupiga kweli kweli, alafu wewe ukawa na nguvu ya kumshurutisha akae mezani akubaliana unachokitaka. Kwa hiyo kwenye mazingira haya Putin pamoja na Urusi wao ndio wana stronger position ya kuweza kukaa kwenye maeneo ambayo wameyashikilia. Kwa hiyo kwa kitendo cha Zelensky kuweza kusema NATO waweze kurudi, waweze kuja kusaidia kama sehemu ya kuweka amani kwenye lile eneo, maana yake ni kwamba unaruhusu kitu ambacho pia Urusi amekuwa akikataa muda mrefu, kwamba hataki NATO wa advance kuja east, kuja huku kwao kwenye mipaka yao. Sasa unaposema tena vikosi vya NATO vije hapo, maana yake kile kile ambacho ndio chanzo cha mgogoro huu unataka sasa ndio kije kitimilike. Kwa hiyo Zelensky anaomba kitu ambacho pengine itakuwa ngumu sana kwa Urusi kuweza kukubali, kwa sababu Urusi hawataki NATO wasogee na hawataki Ukraine iwe sehemu ya NATO. Sasa pia anajichanganya, anasema kwamba NATO akija sio tu walinde, pamoja na kwamba haya maeneo mengine wawaachie Urusi, lakini anasema NATO watambue mipaka halali ya kimataifa inayotambuliwa na Ukraine na Umoja wa Mataifa ya Ukraine. Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukishatambua mipaka hiyo, maana yake ni kwamba mpaka maeneo ambayo Urusi wameyachukua yako kwenye ramani ambayo kimataifa inaonekana ni Ukraine. Kwa hiyo ni terms ambazo yani Zelensky anatoa terms ambazo very ambiguous tunasema, yani zina utata utata ambazo haziwezi kukubalika na Urusi. Na ameanza kuongea hii toni ya kutaka kukubali Mapatano na vita kusimama ni kwa sababu anaona mwelekeo wake ni mgumu na hawawezi kuhold. Kuna taarifa tumezipata kwamba au zimesikika kwamba actually kuna askari wengi sana, wanajeshi wengi wa Ukraine wamekuwa wakikimbia kwenye vita kwa sababu kwanza hawaoni namna wanaweza shinda vita na Ukraine na Urusi. Pia silaha pamoja na vifaa vingine havipo. Kwa hiyo ni kama wanaona wanapigana kwenye vita ambayo hawawezi kushinda, lakini pia hakuna viashiria vya dhati kwamba vita hiyo wanaweza kuishinda. Na mtu anapopigana kwa muda mrefu haoni progress, anazidi kupigwa, morali ya yeye kuendelea kupigana inazidi kuwa ndo, kwa sababu ni watu pia wana familia, wana ndugu zao. Lakini pia tukumbuke Ukraine mobilization yao wamekuwa wakifanya kwa nguvu. Kwa hiyo hata wanaoenda kupigana kule sio kwamba wanapigana kwa uzalendo, ni tofauti na askari ambaye ametoka alikotoka ameenda kupigania nchi yake kwa moyo. Morali yake na pengine hata na stability yake ya kiakili, kisaikolojia inakuwa ni tofauti na yule ambaye anashurutishwa, anakamatwa, analazimishwa kuwa conscripted tunasema, yani anashurutishwa kuandikishwa kama mwanajeshi akapigane vita, na hata muda wa kuandaa unakuwa pia ni mdogo. Kwa hiyo wengi wanaenda wakiwa na uzoefu mdogo sana, kwa hiyo wanaishia kufa vitani. Kwa hiyo kwenye mazingira kama haya, Zelensky anachokiomba sioni namna ambavyo Urusi watakubaliana nacho. Nimeona pia Boris Johnson naye anasisitiza kwamba Uingereza pia ikiwezekana wachangie vile vikosi ambavyo sasa wameshaanza kutengeneza mazingira kwamba vikosi vya kulinda amani, kama ambavyo Lebanon kuna vikosi vya kulinda amani kwenye mpaka kati ya Lebanon pamoja na Israel, ili kuzuia Israel. Wanaamini vikosi hivi vikiwepo pamoja na jeshi halisi la Lebanon vinawazuia Hezbollah kuweza kujipanga, na wao hawataki Hezbollah wawe pale. Kwa hiyo kwenye mazingira kama haya naona wameshaanza kusuggest vitu kama hivyo. Hata ukiona Boris Johnson anasema hivyo, manake ni kama sasa hivi tayari wameshaanza kukubaliana na reality ya kwamba vita hii ni ngumu au kuishinda, na Ukraine hawezi kurudisha maeneo ambayo Urusi wameyachukua, huku Urusi wakiendelea kuwa push back Ukraine kwenye eneo la Kursk ambalo walikamata kwa madhumuni ya kwamba itakapofikia sehemu ya kujadili amani, ili na wao waseme sisi tutawaachia hili na nyinyi mtuachie huku, kitendo ambacho kinaonekana Urusi ni kama wana manage kuwa push back na pengine wanaweza wakalikomboa hilo eneo baada ya miezi kadhaa mbele. Kwa hiyo mpaka kufikia kwenye hatua ya mazungumzo, huenda wakawa Ukraine hawana mengi ya kuyaweka mezani kama negotiating points, au tunasema kama pointi za wao za nguvu za kuishurutisha Urusi kuweza kukubaliana na matakwa yao pale ambapo wataamua kuingia kwenye meza ya mazungumzo.
Sawa, tuhame ya Urusi, tutaendelea kukuupdate pale ambapo kauli na maendeleo mengine yakiendelea.
Yeah, yakiendelea.
Kwa sasa tuongee kauli ya Donald Trump ambao of course Urusi na wenzie inawahusu pia kuhusiana na BRICS. So ametumia mtandao wake wa kijamii wa Truth Social ambao ameendelea kutumia, lakini anachukua ile screenshot anaiweka Twitter ili kuweza kuwafikia wengi zaidi, lakini ile mkeka wake amekuwa akiweka Truth Social, ana screenshot anaweka Twitter au X. Wazo kwamba nchi za BRICS zinajaribu kuachana na dola Marekani huku tukisimama na kuangalia limekwisha. Tunahitaji ahadi kutoka kwa nchi hizi kwamba hazitounda sarafu mpya ya BRICS wala kuunga mkono sarafu nyingine yoyote ili kuchukua nafasi ya dola Marekani yenye nguvu. La sivyo zitakabiliwa na ushuru wa 100% na zitapaswa kutarajia kuaga kuuza katika uchumi mzuri wa Marekani. Yaani hii hapa ni hakuna kuremba, ni mkwara 100% kwamba nyinyi mkijifanya mnatumia pesa zenu na mkaanzisha sarafu yenu, basi sahauni kuhusiana na Marekani, lakini mtapigwa tariff za 100% ambao tayari tumeshaanza kuona watu wamepagawa, kama Mexico ameongea kuhusiana na kuongeza kwa tariff huu ushuru na vitu kama hivyo.
Mnajua pesa zenu.
So hii ndio inaonekana ni approach ya Trump dhidi ya Urusi na nchi zingine. Lakini hili swala la BRICS kwanza, kama hivi alivyosema, nimeona makala zingine wanasema kwamba of course ni wazo lilitolewa nadhani na rais wa Brazil la Nchi hizi kuwa na sarafu yake yenyewe, lakini kijiografia inaonekana itakuwa ni complications kidogo. Unajua, kwa mfano EU wana euro, lakini ni maeneo yale yale sehemu moja, sio? Lakini kuna Brazil, kuna UAE sasa hivi, kuna South Africa, kuna Urusi, kuna China. Sarafu moja inawezekana vipi? Inawezekana kweli hilo wazo la kuwa na one currency?
Yeah. Uko sahihi, lakini kama dola imeweza kutumika, dola inazalishwa nchini Marekani, lakini hiyo hiyo dola inaweza ikatumika baadhi ya nchi nyingine, labda kwa mimi ninavyoona inawezekana. Lakini kitu kingine wenyewe BRICS ambacho walikuwa wanasemea wawe pia na ule mfumo wao ambao utakuwa ni wa malipo ambao wa moja kwa moja. Ina maana ule mfumo wa malipo wa moja kwa moja, pesa gani ambayo itatumika katika ule mfumo wa malipo ni pesa yao. Ina maana hauna haja ile pesa labda kuichange, labda uichange sijui na dola, uichange na nini, ni ile ile pesa. Tofauti na uwe mna mfumo wa malipo labda sasa hivi wewe Mrusi inabidi nataka labda mimi na rubles, alafu na trade vipi na Mchina, Mchina ana yuan. Ile imekuwa ina affect sana, ndio maana kuna muda unakuta Mrusi inabidi atumie watumie paka inasemekana dhahabu sometimes ili kufanya hizo biashara. Kwa hiyo pesa moja itakuwa ina umuhimu tu sana, yani inawezekana hata kama nchi zina mipaka tofauti. Sema ndo changamoto itakuwa ni kama let's say labda South Africa wawe na ile pesa yao, pesa X, kwa sababu sasa hivi South Africa wana rand, kwa sababu hapo kwenye BRICS wana pesa X. Ina maana hata ile pesa X mimi nitakavyo trade Mtanzania na Mwafrika na Msauzi nita trade na pesa X, lakini nikishaipata ile pesa X mimi kwangu inanisaidia ile pesa X ninaweza nikatrade na nchi nyingine nyingi pasina kuhitaji kuichange ile pesa. Ina maana ile pesa X naweza nikatrade na Ethiopia ambaye ni member wa BRICS, naweza nikatrade na Mchina ambaye ni member wa BRICS, ambao tunajua si Tanzania, Mchina ana wafanyabiashara wengi sana huwa wanahitaji pesa za Kichina. Kwa hiyo unaona kwamba ni feasible, ni kitu ambacho kinakuja kabisa kwenye akili na ni kitakuwa kizuri sana kwa sababu ni ile pesa tofauti labda sasa hivi rand nikichukua nakuwa na limited options, lakini ile pesa X ya BRICS ina maana ninaweza nikatrade na nchi nyingine nyingi sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mi naona ni hivyo, lakini hichi alichokisema Trump kusema kweli kinaogofya. Unaweza ukasema hivyo kinaogofya. Yani hajataka kuuma maneno. Tumekuwa tunasema hapa, tunasema kwamba dola ipo kwenye hatihati kwa sababu hicho kinachofikiriwa ni kitu cha hatari sana kwa Wamarekani. Kwa Warusi ni kitu kizuri kwa sababu wanahitaji sana hiko. Kwa Wachina ni kitu kizuri, kwa dunia pia inaweza ikawa ni kitu kizuri kwa sababu ile balance itapatikana ambayo dola imeonekana kuna muda ni tatizo sana kuipata dola, lakini wameliangalia hili, wameona kwamba wenyewe wameliangalia hili, wameona kabisa kwamba hii hamna, hatuwezi kukubali kwamba Marekani, unaona Donald Trump amepiga mkwara huo na kusema kwamba hizo tarifu 100%. Nadhani ukao ukafikiria anamlenga nani, kwa sababu ukimwongelea labda Mchina, tayari Mchina ana tarifu za kutosha na wana vita kabisa vinajulikana vya trade war. Ukiangalia Mrusi ana vikwazo, na Mrusi na Marekani hawanaga biashara ile bilateral kubwa sana, hawana, labda ndio hiyo kwenye uraniums na vitu vingine, lakini hawana ile biashara kubwa. Ukiangalia anamlenga nani, labda kama hivyo ulivyosema, nchi kama labda Brazil ambayo wana trade, wanafanya biashara sana na Marekani, lakini alipopagusa pengine nadhani ndo kamgusa Mchina, alisema na wasahau kufanya biashara ndani ya taifa adhimu la Marekani. Hiyo ndio nadhani hicho kipengele hicho ndio kinashtusha zaidi, kwa sababu inafahamika kwamba Mchina na Marekani ni mataifa ambayo wana ile bilateral trade zile ambazo ni wana biashara nchi na nchi ambazo ni kubwa sana, yani ni za mabilioni ya dola zile za Kimarekani. Kwa hiyo ukiangalia hiyo ni tatizo. Lakini sasa unajiuliza Trump hata kama atasema hivyo, hata yeye wao kina Trump wanategemea sana biashara kuuza vitu vyao China. Kwa hiyo unaona pia sometimes Trump kama anakuwa ameongea labda wakati anaongea alikuwa hajafikiria vizuri au kuongea vizuri na wachumi, kwa sababu hata yeye Marekani analitegemea sana soko la China. Dunia nzima inategemea soko la China. Ukiangalia hizi iPhones, soko lake la kubwa la pili kwa ukubwa baada ya Marekani ni China. Unaongelea Tesla, soko lake la kubwa, moja ya masoko makubwa nadhani kama sio la pili basi la kwanza ni China, na ana kiwanda nchini China. China kama China ile wana watu wengi, yale ndo masoko ya dunia. Likewise ukimwongelea Muhindi, Wahindi, Indians sasa hivi ndio tunaongelea uchumi wa nne kama sijakosea kwa ukubwa, lakini ni nadhani ukiongelea ni chumi zinazokuwa kwa kasi zaidi duniani, Wahindi wanaweza kuwa watatu, wamempita mpaka China. Unajua corona ilimuhit sana, wanakuwa kwa zaidi ya 8% Wahindi. Sasa labda kamlenga na Muhindi, ndio maana nikasema ile pesa X itakuwa ina manufaa sana kwetu, kwa sababu ndaweza nikafanya mimi nikishaipata Mtanzania naweza nikafanya na mataifa mengi sana biashara. Sasa India pia sasa hivi ukiangalia, ukienda madukani Kariakoo wapi, unakuta kuna nguo paka za Wahindi. Tulizoea nguo nyingi zinatokea China, na maana India naye anakuja kwa kasi. Umeona? Uturuki pia japokuwa bado hajawa memba, lakini naye anakuja kwa kasi. Kwa hiyo tukiongelea Muhindi kama Muhindi, unavyosema utampiga labda na yeye pia umpige vikwazo. Muhindi pia anafanya sana biashara zile bilateral trade, ama wanabiashara si kama Mchina, lakini pia naye ukiangalia Marekani na Muhindi wana mahusiano yao, lakini pia Marekani anamhitaji Muhindi. Wao wamekuwa wanafikiria kama ndo nguvu inaweza ikamshinda Mchina in terms yani kupunguza nguvu ya China. Kama hivi nilivyoongelea, unaangalia sasa hivi ana soko hili la Afrika la nini, Muhindi nao kaanza kulifanyaje, kulishika. Lakini ukija kwenye vitu kama pharmaceuticals Wahindi tayari muda mrefu sana wameshaingia huko, na nadhani sidhani kama kuna nchi inaizidi soko la pharmaceuticals Afrika kama inaizidi India, sidhani kama ipo. Kwa kiujumla ukiangalia Marekani anachokisema kwa namna moja ama nyingine ni kama mkwara, lakini ni kigumu sana kukitekeleza. Ni kigumu kwa sababu tariffs zinawezekana. Tariffs hizo hazina shida, zinawezekana kwa sababu amekuwa anafanya. Tunaona amekuwa anafanya kwa China, na ni kwa sababu Mchina ana bidhaa nyingi zaidi anazopeleka yeye zile kubwa za mali ghafi, anapeleka mali ghafi zaidi kulikoni ambavyo Marekani analeta zile finished, ndo kama hivyo iPhone, unakuta magari mengine kama hivyo Tesla, wana viwanda pale pale wanazalisha. Kwa hiyo ya.
Na hapa tunaungana tena kwa mara nyingine na Henry ambaye yeye kwa upande wake ameichukuliaje kauli hii ya mkwara mzito ya Trump kwenda kwa nchi za BRICS.
Sky, unajua Trump yeye huwa ana kauli mbiu yake ya peace through strength, yaani amani kupitia nguvu. Hiyo ndio kauli mbiu ya Trump, na hata Israel na Netanyahu wanaipenda sana hiyo, kwamba ili ulete amani lazima utumie nguvu. Sasa Trump anaamini kwamba, na ndio jinsi Trump alivyo. Trump haoni shida kumtishia adui yake kweli kweli, halafu baada ya hapo akakaa wakazungumza. Alilifanya hilo kwa Kim Jong Un, alikuwa na muaddress kwa majina mabaya, Little Rocket Man, lakini pia na majina mengine mengi, dikteta na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku na vile vitisho alivyokuwa anavifanya kwamba tutaishambulia kwa mabomu ya nyuklia, sisi tutaiangamiza Korea Kaskazini, kwa mazingira yale, baadaye wakakaa wakazungumza. Ni ilikuwa ngumu mtu kuamini kwamba Kim Jong Un angekubali kukaa na Trump baada ya Trump kuwa amemrushia maneno yale mengi. Of course na yeye alimrushia maneno hapa na pale, lakini usingeamini kama ingekuwa hivyo. Mtu pekee ambaye Trump amekuwa hamrushi maneno au hatumii strong words kama tulivyomzoea kwake ni Vladimir Putin. Yaani huyu amekuwa wakati wote akimzungumzia, anamzungumzia vizuri na anasema hata kabisa wana mahusiano mazuri. Uchina pia wamepitia nyakati ngumu sana, amekuwa akiwashambulia sana, lakini mwisho wa siku pamoja na kuishambulia sana Uchina na kuingia kwenye ile trade war wakati wa utawala wake kuanzia mwaka 2016 mpaka 2020, lakini Trump alikutana na Xi Jinping na wakazungumza jinsi ya kude-escalate tension za kibiashara. Kwa hiyo Trump ni aina ya kiongozi ambaye haoni shida kukutishia, lakini yeye lengo la kukutishia wewe anataka akulegeze ili uweze kukubali kuzungumza naye and then aone namna ya kukuvuta uje kwenye msimamo wake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni mbinu ambayo Trump anaitumia. Ukitaka uamini hiki ninachokisema, Trump ameitishia Mexico pamoja na Canada wiki moja iliyopita kwamba akiingia tu ofisini siku ya kwanza atasign sheria ambayo itaongeza ushuru wa bidhaa kutoka Mexico na Canada kwa asilimia 25. Siku ya tatu Trump akatoa taarifa kwamba wamezungumza na Rais Mchaguliwa wa Mexico ambaye amekubali kwamba Mexico watachukua hatua za kudhibiti wahamiaji haramu ambao wanaingia Marekani na kuona jinsi ya kuendelea kushirikiana vyema na Marekani. Lakini pia zimepita siku tatu nne, juzi tu Trudeau, waziri mkuu wa Canada, na yeye akampigia simu Donald Trump baada ya huo mkwara. Na ikumbuke kwenye bunge la Canada kuna baadhi ya wabunge walikuwa wanamshutumu Trudeau kwamba Trump is a bully. Kwa hiyo hatakiwi, yani Canada haitakiwi kumwogopa na kumnyenyekea na vitu kama hivyo. Lakini Trudeau anafahamu Trump pia alivyo. Kwa hicho kifanya alimpigia simu, lakini vile vile ameenda Mar-a-Lago. Kumbuka Trump bado hajaapishwa, lakini Trudeau ambaye ni kiongozi sitting prime minister amesafiri kwenda, sio amemfuata Trump nyumbani kwake kwa ajili ya mazungumzo kufuatia hiyo kauli. Kwa hiyo hata hii kauli ya kwamba atazislap nchi za BRICS kwa ushuru wa 100% na kuziba, yani pengine kuweka ugumu kwenye mazingira ya kiuchumi na kibiashara ya nchi hizo, hasa kwenye mahusiano yao na Marekani. Of course hapo unachokifanya ni ile inaitwa divide and conquer. Wapo ambao hawawezi kutishika na kauli hiyo. China hawezi kutishika, Urusi hawezi kutishika, North Korea hawezi kutishika, Iran hawezi kutishika. Lakini zipo nchi nyingine hapo pengine zinaweza zikatishika. Na hicho ndicho ambacho Trump sasa, ukishawagawa BRICS manake una slow down ile move yao ya kutaka kuja na currency mpya. Kwa hiyo kitendo hicho kwa sehemu moja ama nyingine kinaweza kikadestabilize progress ya BRICS kwenye kuleta currency mpya ambayo itashindana na dola. Kwa hiyo ni mbinu, ni typical Trump's tactics au strategy ya kutishia. Ndivyo walivyo, ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo it remains to be seen sasa ni kwa namna gani hizi nchi pia zitatishika, aidha zitaendelea kukaza shingo na kuendelea na hii move ambayo tunasema ni ya kutengeneza kitu kinachoitwa multipolar world kutoka kwenye hii iliyopo sasa hivi ambayo ni the US hegemony, mfumo ambao ni wa taifa moja lenye nguvu ambao unafuatwa sasa karibu na ulimwengu mzima. Kwa hiyo kwa heshima ambayo na kwa mahusiano ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu na ambayo tumeiona akiwa nayo kwa Putin pamoja na hata Kim Jong Un, pengine Trump kuna namna pia anatafuta compromise. Compromise manake pengine Urusi vikwazo ambavyo wamewekewa kama vitaondolewa na North Korea pia vikiondolewa, kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakapunguza ile process hasa kwa Urusi ya kuja na alternative currency ukiachana na dola ambayo wako nayo. Kwa hiyo ni mkakati mimi naweza nikasema wa Trump kuweza kutishia, kwa sababu ndo mbinu yake. Nimesema peace through strength, tishia. Ukishawatishia watu and then unawavuta, unatengeneza amani ambayo unaona unahitaji au unaifaa. Na mimi namuelewa Trump kwa sababu kiukweli hii move inayoendelea ya BRICS kuja na currency mpya na kuachana na dola ni move ambayo ikifanikiwa itaathiri kwa sehemu kubwa sana uchumi wa Marekani. Yaani uchumi wa Marekani utakuwa hatarini kwa sababu nchi zikishapata alternative currency na nyingi hazipendi, zinashirikiana na Marekani na huu mfumo wa dola, lakini ukweli ni kwamba hazishirikiani kwa moyo. Na hichi ndio kitu ambacho Marekani wanatakiwa wakae chini wajitathmini. Yaani kulazimisha watu kufuata kile unachokitaka ni jambo ni sawa, lakini utawalazimisha mpaka lini? Wanafika sehemu wanachoka. Kwa hiyo lazima Marekani itengeneze mfumo fulani ambao watu wana option. Yani wapende kushirikiana nao, wasishirikiane nao kwa sababu wanaogopa tu, na ifike sehemu wakaamua pengine kuamua ku revolt tunasema, au kugomea huo mfumo kama ambavyo inaonekana sasa hivi, kwa sababu Marekani amekuwa anasisitiza sana demokrasia na watu kujiamlia mambo yao, lakini kwenye masuala ya fedha na uchumi wa dunia amekuwa yeye akitumia nguvu kushinikiza baadhi ya sera na baadhi ya mambo. Sasa kwenye mazingira haya ndio maana nchi nyingi, hata nchi za zinazoendelea, developing countries, zimekuwa zikiona zinatamani zaidi kuhusiana na Uchina na Urusi ambao wanaongoza camp ya BRICS, kwa sababu kule kuna kuheshimiana, kuna namna ambavyo zinathaminiwa, kuna namna ambavyo zinapewa special attention ambayo kwa upande wa nchi za G7 ambazo zinaongozwa na Marekani zimekuwa hazitoi hiyo support au hazitoi hiyo heshima kwa mataifa yanayoendelea. Sasa ifike sehemu Marekani pia wanapaswa kubadilisha strategy. Strategy ya kutumia mabavu iliwork wakati fulani, lakini huku tunakoenda inawezekana isifanye kazi. Lakini kwa sababu Trump ni rais ambaye pia ni decisive tunasema na influential, anaogopwa kwa sehemu moja ama nyingine, hasa kwenye eneo la maamuzi yake na kauli zake. Kwa namna moja ama nyingine inaweza ikasaidia kuslow down pengine harakati za mataifa ya BRICS kuweza kuja na currency mpya. Lakini it remains to be seen, kwa sababu Marekani ile ambayo Trump aliiacha mwaka 2016 na position yake kwenye biashara ya kimataifa na uchumi wa kimataifa imebadilika sana chini ya uongozi wa Rais Joe Biden, ambaye ameonekana kushindwa kuizuia kabisa speed ya BRICS kuelekea kuwa ni moja kati ya block yenye nguvu kubwa sana na ambayo imezidi kuvutia mataifa mengi sana kuweza kujiunga nayo. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine, mi naweza nikasema kwamba kauli ya Trump ni kauli ya kimkakati na ina makusudi ya kuwashurutisha au kuwalazimisha baadhi ya nchi nyonge zinaweza zikaogopa kwa sababu ya mikwara hiyo ambayo Trump ameipiga, lakini mataifa makubwa yanaweza yakaendelea. Changamoto ni kwamba yanaweza yakakosa ile support kubwa ambayo ilikuwa yanaonekana kuipata hivi karibuni kutoka kwenye mataifa ambayo hayana nguvu kubwa ya kiuchumi, kwa sababu bado Marekani huwezi ukamunderestimate, bado ana nguvu kubwa sana. Unavyoizungumzia Ulaya nzima iko chini ya control yake, unavyozungumzia Asia, Japan unavyoizungumzia ambayo ni taifa lenye nguvu, Korea ya Kusini, yote ni mataifa ambayo yako chini ya udhibiti mkubwa wa Marekani kwa maana ya kisera, maamuzi na hata kibiashara. Lakini vile vile na mataifa mengine kama sasa hivi Argentina tunafahamu, kama moja ya taifa ambalo liko Amerika ya Kusini, huyu rais wao mpya Milei amekuwa na mahusiano, anajenga mahusiano zaidi na nchi za kibepari, na hata wakati wa Trump akiwa anafurahia ule ushindi wake pale nyumbani kwake, huyu rais aliweza kualikwa, ni rais pekee nafikiri aliweza kwenda kwenye shughuli hiyo ya Trump. Kwa hiyo ni kitendo ambacho of course kinaleta tension, lakini tunapaswa kusubiri kuona nini kitatokea zaidi, kwa sababu dunia ile Trump aliyoiacha sio ya sasa, na kuna mambo mengi sana yamebadilika, na pengine inaweza ikafanya kazi kwa sehemu au pia isifanye kazi kwa sehemu, kwa sababu watu wameshaamua kumove on.
RT, ni kituo cha taifa cha Urusi, wameshare hiyo story ya mkwara wa Trump kwamba ikitokea kwamba wameanzisha currency yao ya pamoja ya BRICS, kitu gani kitatokea? So wakawa wameweka hii hapa ni throwback. Wao wenyewe wameandika kupitia X wakasema hii hapa ni throwback ambayo wanasema we are not rejecting. Alisema kauli hii ni kauli ya Putin kwamba hatuikatai dola ama kupigana nayo, lakini kama hawakubali tuitumie, tuifanye nayo kazi, kitu gani kingine tutafanya? Kwa sababu moja kati ya vikwazo ambavyo Putin amepigwa si kutoitumia dola kwenye, kwa hiyo ni kikwazo hicho.
Kutokuitumia dola ndio.
So tufanyeje zaidi ya hapo?
Yeah.
Trump amesema hivyo, Putin alisema hivi. So hii ina maana gani? Kwamba mimi nikuzuie kutumia kitu fulani, halafu baadaye nikupige mkwara tena wewe kutafuta option ya kutumia.
Option ya kuji
Ina maana gani?
ya na ye Trump anajua kabisa, unajua dola ndo imekopo kitu tunasema ile tunasema silaha ya Marekani kwa muda mrefu sana, imekuwa ndio silaha kwa Marekani, lakini Trump ye na ndio unavyoongelea sio tu silaha, ndio tunasema ni nguvu, kwa sababu Marekani ndio super power, wamekuwa na uchumi mkubwa. Trump ana haki ya kusema hivyo kwamba uchumi adhimu wa Marekani, katumia kauli yani Kauli ya kizalendo sana, lakini yeye anavyoongea hivyo ni kweli wana uchumi mkubwa. Sasa kama uchumi unakaribia zaidi ya dola trilioni 30, wakiwa wamemwacha mbali, sio mbali sana, ila wamemwacha China, wako kwenye ligi yao. China ndo wanakaribia na 19 hizo 18 kama sijakosea. Sasa ukiangalia ana haki ya kusema hivyo ama kujinasibu hivyo. Sasa dola ndo kwa namna moja ama nyingine ndio imekuwa kama muhimili wao Marekani kuwa pale walipo, kuwa na uchumi ule, kwa sababu dola ndio inatumika na kila mtu duniani, inatumika kufanya biashara zote kubwa kubwa, na wazalishaji wa dola ni wao wa Marekani ndio ambao wanachapisha dola. Sasa hiyo hiyo dola wao wamekuwa wanaitumia kuweka vikwazo. Kwa hiyo dola ndo kama silaha kuwawekea watu wengine vikwazo.
Ndio silaha yao
Kwa hiyo mataifa ambayo yamewekewa vikwazo na hiyo dola yanaona bora sasa tuwe tuna namna nyingine, njia bora ya kuweza sisi kustrive ama kupambana kiuchumi, tuwe na fedha yetu sisi, tuwe na mifumo yetu ya malipo sisi. Umeona, wao wanaona hivyo, lakini Marekani anaona hii ni kama threat kwamba na muda mrefu tumekuwa tunaongelea kama ikifanyika hivyo dola itadondoka. Sasa yeye hawezi akaruhusu pia hilo. Ndo kama hivi Trump anakuja anaongea kauli hii ambayo kama nilivyosema imeshtua, lakini kauli ambayo ni ngumu. Labda kuna option mbili ili iwe ni action. Option ya watu wanaweza, kwa sababu ni kuwa na sarafu ya pamoja si kitu rahisi. Tunaongelea East Africa Community miaka 25 sasa hivi, mpaka leo imekuwa ni story tu. Tunasema tutakuwa na sarafu ya pamoja, tutakuwa na mpaka leo hamna, inashindikana. Kwa nini? Mkenya anasema mi pesa yangu ina nguvu sana, mi na uchumi wangu mkubwa, labda Uganda na uchumi wake. Of course kuna zile challenges hata vijana wanasoma kwenye history nini civics, wanaona, I think civics hivyo wanaona kuna zile sababu zinazosema kwa nini hamna sarafu ya pamoja mpaka leo. Ndio hiyo sababu moja ni tofauti za kiuchumi. Huyu ana uchumi mkubwa, huyu ana uchumi mdogo. Tunajua kuna wengine wana 100 billion US dollars, kuna wengine wana 80 billion US dollars, kuna wengine wana 60 billion US dollars. Hivyo tunatofautiana. Hiyo nayo inakuwa ni sababu moja, naona huu ikiwa tuna pesa ya pamoja labda huyu atafaidika zaidi. Kwa hiyo hiyo inakuja. Kwa hiyo kuwa na sarafu ya pamoja si kitu rahisi sana. Kwa hiyo ukija sasa kwa upande huu wakina Donald Trump, ndio unaona sasa Donald Trump kitu cha kufanya labda maana watu wanaweza ni point yangu ilikuwa kwamba si rahisi kuwa na fedha ya pamoja. Kwa hiyo inaweza ikaisha miaka yake 4 na ule mkwara wake, watu wakaja kufanya labda miaka 7 baadaye ndio kukawa kuna hiyo pesa. Sasa labda katika utawala wake pawe pana bill, muswada, yani sheria rasmi, yani ipitishwe kama ambavyo tunajua Marekani kuna zile bill, kama kuna bill ya kuisaidia Taiwan kwamba lazima kuna bill ya Israel kwamba kila mwaka Israel atapokea pesa hizi dola bilioni 3, japokuwa imekuwa inapanda, ilikuwa 2.7, inaenda inapanda.
ambao huwezi badilisha.
Kwa hiyo kuna bill labda apitishe mswada, lakini hii inaweza ikaisha, miaka yake ikaisha, bado BRICS wako wanapambana. Wao sasa hivi wanatengeneza miundombinu, benki yao ile wanaimarisha, wana hiyo bridge, mifumo ya malipo na mambo mengine mengi ambayo wamekuwa wanayapigania. Kwa hiyo naona
Yeah. Nimesoma, napitia comments za watu ambao wame respond kwenye hii story ya BRICS ya Trump kwa t-shirt BRICS. Anasema kuna huyu anasema Trump kama Wamarekani wengi anaamini kwamba Marekani ndio kitovu cha dunia. Bila Marekani hakuna kitu kinachoweza kufanyika au kutumiwa ipasavyo. Hii hisia isiyo na mantiki ya umuhimu uliopitiliza ni moja ya sababu wanabaki nyuma. Naamini kuwa BRICS ina kiasi kikubwa sana sasa kiasi kwamba haiwezi kuzuiliwa. Mwingine anasema BRICS dhidi ya Marekani, mfumo uliogawanyika, dunia iliyogawanyika itasababisha tu mgawanyiko wa rasilimali za kiuchumi na watumiaji. Vita vya kushindania udhibiti katika kila nyanja, mshindi anachukua kila kitu. Mwingine anasema imechelewa sana hii. Ni kuchelewa kidogo katika hatua hii. Kama kuna lolote, Trump anatakiwa kuwa na uhusiano wowote kati ya dola na BRICS au kitu chenye manufaa kwa wote, kutumia sarafu ya kidigitali. Trump hapaswi kutisha, anapaswa kuleta amani. Mwingine anasema mwingine anasema kweli dunia haishi kuzunguka Marekani.
digital currency yani
Ingawa namthamini Trump, sarafu ya dunia inapaswa kuzingatia dhahabu. Naelewa kwamba yeye ni Marekani na kila mara atajaribu kutetea kinachosaidia nchi yake. Tatizo hapa ni kwamba pia anatakiwa kutamani maendeleo kwa kila nchi. Mtu hafai kufanikiwa kwa madhara ya mwingine. Kwa lengo hilo la pamoja tuko sawa. Mwingine anasema hatimaye kiongozi mwenye ujasiri.
Ikiwa lazima utumie vitisho ili kuthibitisha wazo lako ni bora kuliko la mtu mwingine, basi wazo lako halitakuwa na thamani tangu mwanzo. Kwa hiyo unaona mitazamo tofauti tofauti, na bado wanamchukulia kama Marekani ameendelea kuwa na mikwara kwamba bado dola ni currency, ni power, kwa nini isitumike na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ni kama kumlazimisha mtoto kumlisha chakula ambacho hakitaki.
Na kinachoogofya zaidi ni kwamba hizi nchi za BRICS ni nchi ambazo zina uchumi nazo mkubwa, tena uchumi ambao kama unaujumuisha zinakuwa zina uchumi kuliko G20, zinakuwa zina uchumi kuliko Marekani yenyewe, zinakuwa zina uchumi, yani ukiwakusanya G20, no, tunasema G7, ina maana Marekani ndani, Ujerumani ndani, Ufaransa ndani, Italia ndani, wanakuwa yani wote wale ukiwajumlisha wamezidiwa na hawa uchumi. Kwa hiyo ni watu ambao kama wakiungana kutokana na nguvu zao za kiuchumi, lazima pesa yao itakuwa ina nguvu sana, kwa sababu nguvu ya kiuchumi ambayo inapimwa in terms of GDP inamaanisha uwezo wa uzalishaji wa zile nchi, zinazalisha nini, viwanda vyao vinazalisha nini, na uwezo wa uzalishaji ndio uwezo unasema nchi zile zinauza. Umeona, zinauza, zinanunua, importation and exportation. Nini zinachotumia? Ina maana zinatumia currency. Zinatumia currency au fedha gani? Ndio hiyo fedha ambayo sasa kama nilivyosema itakuwa ina nguvu. Unaongelea nchi kama Ethiopia. Ninaipenda sana Ethiopia kwa sababu ni moja ya nchi za Kiafrika ambazo zimeweza kukuza uchumi wao pasina kuwa na dhahabu, pasina kuwa na labda na mafuta, lakini ukiangalia kwenye zile top 5 economies of Africa, yani chumi kubwa tano za Afrika, Ethiopia wamo, na ni funzo kubwa sana. Hawana mapyramid kama Egypt, lakini wanakimbiza pale. Ukiangalia kwa nini? Ni kwa sababu ya akili nyingi, wamewekeza sana, wanalima, basi hivyo. Kwa hiyo kiujumla tukikaa tukaongelea ni hivyo kwamba hawa hizi nchi ni kwa sababu ya chumi zao hizo, na ni nchi ambazo ni nchi ambazo tunasema kama hivi, yani ndo economic powerhouses of the world. India unamwongelea na uchumi mkubwa, unamwongelea China na uchumi mkubwa, unakuja na ndoa zinaongozwa kwa watu wengi. Unamwongelea Urusi, huyu hapo uchumi wake sio haba, dola trilioni 2 sio uchumi, dola trilioni 2 sio uchumi ambao ni mdogo. Unakuja ukija Afrika top, katika ile top 5 unakuta top 5 kuna Egypt, BRICS, South Africa ambao ndo wanatuongozea bara la Afrika kwa uchumi mkubwa, dola kama sijakosea bilioni 400, na South Africa wa kwanza BRICS. Unakuja unaongelea Ethiopia katika ile top 5 wapi? BRICS. Kwa hiyo hao watatu wote wako member wa BRICS, alafu ndo wanabaki hawa Nigeria na watano nimemsahau nani, Libya sijui kitu kama hicho, wao waliobaki, lakini hao wengine wote umeshaongelea wapo wapi? BRICS. Kwa hiyo kiujumla lazima inakuwa ina mata. Yaani underdog ni kama Iran kwa sababu ya vikwazo, muda mrefu amekuwa na yule ndo underdog, lakini hao wengine wote mzee sio mchezo. Lakini huyo Iran mwenyewe kama panakuwa pana pesa ambayo haina vikwazo haina nini, anakuwa ame survive
Sawa sawa. Kwa hiyo huo ni mkwara mwingine wa Donald Trump, na yeye vile vile tutamwongelea zaidi sana nadhani mwakani pale ambapo utekelezaji wa ahadi zake, masuala ya uhamiaji, vita vya Ukraine na Urusi kule Mashariki ya Kati pia yatakuwa maamuzi ya tofauti kutoka kwa rais mteule huyu.
kabisa kabisa. Taanza.
Kwa sasa tuishie hapo, tukutane tena katika episode zingine ama katika wakati mwingine tena wa GPS. Nilikuwa na Ali Masubi hapa. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kwa heri. Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.